Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tena katika darsa hizi za Ustadhi Wembe Online TV. Usikose kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata darsa mbalimbali za kiimani na darsa za tiba mtawalia. Na ndugu katika imani, leo tuangalie tiba ya chirwa. Vipi tutajitibia chirwa ama kugegedwa? Kuna chirwa aina mbili, kuna chirwa ya ndani na chirwa ya nje. Chirwa ya ndani ni ile ya mama ama baba ameenda kufanya jimai ndani ya nyumba yake, hali ya kuwa yeye ana mtoto mchanga. Sasa ile nyumba atakuwa anaichira, ambapo mtoto akiingia pale ndani basi atapata maradhi ya chirwa. Na chirwa ya nje ni ya mtoto, yani baba ameenda nje kuzini, kisha akaja akamshika mtoto, awe ameoga awe hajaoga, kuja kumshika mtoto mama ama baba. Kitendo cha kwenda kufanya jimai kule na kuja kumshika mtoto, basi ndani ya siku mbili yule mtoto atashikwa na chirwa, na chirwa hile itamsababishia yeye kutonyonya, kulia ovyo, kukonda, kukauka maji ndani ya mwili, damu kuisha, yani ni maradhi ya balaa. Sasa leo hii walillahi alhamdu, nitaenda kupeana maarifa vipi utamtibia mtoto yule, kwa sababu atakuwa anazilalika, mtoto anaumia na hana msaada wote. Kwa hiyo utaenda kutafuta miti aina saba. Miti hii utatafuta majani yake, ambayo utatafuta majani ya mzigande, utatafuta majani ya msanye, utatafuta majani ya mbuyu, utatafuta majani ya mkone, utatafuta majani ya kongwe dume, utatafuta majani ya mbeberu, utatafuta majani ya gamba la simba. Ukipata dawa hizi ama majani haya, utarudi ndani ya nyumba, kisha utayavuruga kwenye sufuria. Kisha sufuria ile utaitengenezea kata. Kata ile ile ya kuwa unaenda kwa maji kisha unajiweka kwa kichwa ndoo nini. Ushaona sasa, kata ile ya nguo utaitengeneza, kisha utachukua ile sufuria yako yenye umewekea hizo dawa, utaivuruga ili yawe kijani yale maji, kisha hiyo sufuria unaenda uweke kwenye juu ya hiyo kata. Ukimaliza utamuosha mtoto wako siku tatu mfululizo, siku tatu. Asubuhi utamuosha na jioni utamuosha ndani ya siku tatu. Pia katika chirwa ile ya ndani utatumia dawa hiyo kurushia rushia hiyo nyumba ili kuua zile virusi vinavyosababisha chirwa kwa mtoto. Basi walillahi alhamdu, dawa hiyo ni nzuri na ni mujarabu sana, na wazee wanaitambua, wanaifahamu vizuri sana. Ni sisi ambao hatuelewi. Basi leo hii alhamdulillah nimekuja na hiyo elimu ili na wewe upate kufaidika katika darasa hili la Ustadhi Wembe Online TV. Kwa hiyo usikose kusubscribe ili kupata darsa tofauti tofauti na mafunzo tofauti tofauti, maana ukisubscribe hautapitwa hata na darsa moja, na ukishare utapata ni sadaka, na mwingine akifanya utaratibu huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anafanikiwa, na wewe utakuwa umepata fungu la sadaka. Wabillahi tawfiq. Na kwa ushauri zaidi wa tiba na dua mbalimbali, basi tutawasiliana kwa nambari ambazo zinapita hapo mbele ya skrini yako, ambapo utaanza na alama kujumlisha 254719283834. Ustadhi Wembe kutoka sehemu za Kenya huku Mombasa, Msikiti Bilali. Inshallah tutawasiliana ili tuweze kusaidiana insha Allahu taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.